Mheshimiwa Stanislaus Mabula atafuatana na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Mheshimiwa Munde ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi angalau kwa dakika chache niweze kusema mambo yafuatayo. Kwanza, namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi, lakini la pili na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee ambavyo amekuwa mtu mwema sana katika kuhakikisha kwamba fedha nyingi zinazokwenda kwenye miradi zinasimamiwa na zinatekeleza miradi ambayo imekusudiwa. Na hakika kama mwenyewe anavyosema, hakuna mradi uliosimama, kila mradi uliokusudiwa unaendelea na tumekuwa na miradi bora sana. Nimshukuru kwa kuhakikisha ya kwamba tunavyozungumza, kama wenzangu waliokwisha kupita wamesema, ukitazama daraja la Busisi ambalo linaunganisha mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, lakini ukienda pale kwenye bandari utakuta kuna meli kubwa ambayo itakuwa ni meli ya kipekee katika ukanda wa maziwa makuu, MV Mwanza, ambayo kwa hakika iko hatua za mwisho kabisa kukamilika. Lakini ukitazama standard gauge ambayo inaanzia Mwanza kwenda Isaka, nataka nikuhakikishie kwamba miradi hii yote inatekelezeka na iko, wakandarasi wako kazini na hakika wanafanya kazi nzuri sana. Na hii peke yake imefanya mji wa Mwanza kuwa bize, mji wa Mwanza kuwa mji ambao una mpishano wa watu kila mara na kwa wingi sana. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Tafsiri yake ni kwamba uchumi unaojitokeza kwenye uendelezaji wa miradi unaotoa ajira nyingi kwa vijana, tafsiri yake ni kwamba kukamilika kwa miradi hii kunaifungua mkoa wa Mwanza, kunaifungua kanda ya Ziwa na kufanya sasa mji huu uendelee kuwa mji wa pili mashuhuri na kwa ukubwa katika nchi hii, katika kuhakikisha kwamba miradi hii inakuja kuleta tija kwa wananchi. Sasa kwa kusudi hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimuombe waziri mambo mawili peke yake. Kama tunazungumzia miradi yote hii na haina muda mrefu inakwenda kukamilika, tunao uwanja wa ndege wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, unapozungumza ujenzi wa daraja la Busisi, unapozungumza ujenzi wa SGR kutoka Mwanza kwenda Isaka, unapozungumza uboreshaji wa bandari na ujenzi wa meli kubwa, tafsiri yake ni kwamba mji wa Mwanza unakwenda kuwa mji wa kitalii, lakini unakwenda kuwa mji wa biashara 100%. Hivyo ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, nafahamu ujenzi wa uwanja wa ndege, njia ya kukimbilia ndege imeshakamilika, lakini hivi tunavyozungumza ni aibu sana kuendelea kusema tuna jiji la pili kwa ukubwa, lakini bado tuna uwanja wa ndege unaoweza kupokea ndege za kwetu za ndani peke yake na sio ndege za mashirika mengine makubwa. Ninafahamu halmashauri za jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela zilianza mchakato wa ujenzi wa jengo la abiria, lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Waziri, na wewe utakubaliana na mimi, haiwezekani, imefika sehemu zimegota na sio jukumu lake kimsingi. Kwa sababu hiyo tukuombe, kama ambavyo tumekwisha kuzungumza, uwanja huu wa ndege urudi TAA, usimamiwe na wataalamu wenyewe na hizi halmashauri mbili, kwa sababu mpaka sasa zimeshagharamia takriban shilingi bilioni 4. Fedha hii baada ya kuwa uwanja huu umerudi na jengo hili limechukuliwa, zitatazamwa kwenye namna nyingine ili ziweze kupata share na zenyewe ziweze kufaidika na mapato haya ya ndani, kwa sababu ni kodi za wananchi zimepelekwa pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tunasema uwanja wa ndege wa Mwanza? Leo ukitazama unapokea abiria zaidi ya milioni 1 kwa mwaka, lakini majengo yanayosubiri abiria, maeneo ya kupumzika, maeneo ya kusubiri kuondoka na kuingia, hakika hayafanani kabisa na ule uwanja ulivyo. Hivyo ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, halmashauri hizi zimesharidhia, ziko tayari, ni kazi kwako kuhakikisha ya kwamba uwanja huu unauchukua na unauboresha kwenye mazingira ambayo yatafanya uwe uwanja wa kimataifa, ndege kubwa zije, ili na sisi tuweze kuona faida ya kuruka kutoka Mwanza moja kwa moja kwenda Dubai na maeneo mengine duniani. Lakini la pili ni kuhusu barabara. Mheshimiwa Waziri, unafahamu tunayo barabara moja kubwa ya Kenyatta na ya Nyerere. Barabara ya Nyerere na ya Kenyatta, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni barabara ambazo zinapitisha abiria wengi sana.
Ukiitaja kwa mfano barabara ya Kenyatta peke yake, abiria wote wanaoingia Mwanza kutokea mikoa ya Dar es Salaam na mikoa mingine yote ikiwemo mikoa inayounganishwa na daraja la Busisi wanatumia barabara hii. Tafsiri yake ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imekuwa finyu na haina tena uwezo wa kuwahudumia wakazi wanaokuja Mwanza. Kwa hiyo ninachokuomba Mheshimiwa Mbarawa, barabara hii ilishafanyiwa upembuzi yakinifu kwa njia nne na ulishakamilika siku nyingi. Basi tuitazame kwa jicho la pekee, tuanze kuijenga angalau hata kwa kilomita 10 kwa mwaka wa fedha ujao, itakuwa imesaidia sana kuondoa changamoto hii. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wakazi peke yake wa Mwanza wanaokadiriwa 600,000 na sehemu, nusu ya wakazi wa Mwanza wanatumia barabara hii. Hapa hujawataja wageni. Tafsiri yake unaongea barabara ina uwezo wa kuchukua magari zaidi ya 3,000 mpaka 6,000 kwa siku. Hii sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni lazima tulitazame kimahesabu zaidi. Lakini sio hiyo tu. Mheshimiwa Waziri, tumezungumza namna ya kuipandisha hadhi barabara inayotoka Mkuyuni, inapita Kanyelele, inakwenda Tambukareli, inakwenda mpaka Nyanguruguru, inakwenda kutokea Mandu na Mahina. Barabara hii ni muhimu sana kwa wakazi wa jiji la Mwanza na ni muhimu sana kwa mkoa wa Mwanza kwa sababu itasaidia kwenye maeneo mengi ambayo tunayategemea mno na kuwavusha wananchi kwenda kwenye shughuli zao za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga hoja mkono, naipongeza Wizara ya Ujenzi na taasisi zake zote kwa kazi nzuri wanayoifanya, na Mungu aendelee kuwasaidia kulitumikia taifa.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.